The Green Voice. Yes, we are green.
Naam, siku ni nyingine, wakati ni mwingine. Karibu sana mwana michezo wa Green Voice TV. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Kipindi hewani ni Green Sport ambacho kinakujuza taarifa za michezo za nje na mipaka ya ndani ya Tanzania. Show ya leo ya michezo itakuwa ni show ya tofauti kwa sababu tutakuwa na mada ya michezo, na hapa leo tumewakaribisha mashabiki ambao wenyewe watakuja kutuelezea topic ambayo tutakwenda kuangazia. Topic ambayo tutakwenda kuangazia siku ya leo itakuwa ni kwa nini kila msimu challenge ya ligi yetu ni katika klabu ya Simba na Yanga pia, na kwa nini sio timu nyingine? Kwa sababu kila msimu unapoanza matarajio ya ubingwa yanakuwa ni Simba na Yanga, na kwa nini sio timu nyingine? Njia gani zitumie kwa hizi timu nyingine kuhakikisha wana challenge Simba na Yanga? Hata tu mfano mdogo tuangalie hata ligi ya EPL imekuwa ni ligi ambayo yenyewe kabla msimu hujaanza kunakuwa hakufahamiki nani anaweza kawa ni bingwa. Tunataka tujue kwa staili hiyo. Ndio maana siku ya leo tukaamua tuwaite mashabiki hapa ndani kuja kuzungumza nao kwa ajili ya topiki hiyo ambayo tunakwenda kuiangazia. Lakini kabla tujaanza kudadavua topic yenyewe, nikwambie mtazamaji wa Green Voice TV, ingia hapo subscribe, comment ili uendelee kupata ipasavyo, kwa sababu unaposubscribe na comment inakuwa rahisi hata tunapopost content yoyote inakuwa rahisi kuangalia na kuview na kutupata ipasavyo. Kama kawaida nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nipo na mashabiki hapa. Kwanza kwa faida ya watazamaji, brother, wangependa kufahamu majina yako na shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Francisco Abeli, ni mshabiki wa Young Africans Sports Club.
Ndio.
Ndio natokea Mbeya. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa upande wa brother hapa na wenyewe shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Azizi Juma, mimi ni shabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Ndio. Ndugu zangu, nadhani nimesikia mada hapa na tunataka tujue kwamba kwa upande wa ligi yetu Tanzania ili mfumo huu wa Simba na Yanga uondolewe. Uwe mfano mdogo kama ligi kuu ya pale EPL, kwa sababu tunashuhudia ligi ya EPL imekuwa na ushindani mkubwa, hata timu ambayo inashuka ligi daraja la kwanza inakuwa na ushindani mkubwa kuipiga na timu ambazo zinachukua ubingwa. Unadhani vitu gani tuvifuate? Ukiangalia kama JKT Tanzania, Kagera Sugar na Namungo, ni vitu gani ambavyo waweze kuvifuata kuhakikisha kwamba wana challenge Simba na Yanga, kwa sababu kila msimu wamekuwa wao ndio wana compete hizi timu nyingine?
Kitu hapo cha kufanya ili timu hizi ndogo ndogo ziweze kucompete na Simba na Yanga ni misuli ya kiuchumi. Simba na Yanga wana misuli mikubwa ya kiuchumi, ndio maana wanaweza wakachukua mchezaji kutoka kwenye timu ndogo wakamleta kwenye timu yake ili tuweze kucompete ubingwa na katika hizi timu Simba na Yanga inatakiwa wawekezaji waongezeke ili kuchallenge misuli ya kiuchumi.
Sawa sawa.
Hawa hapa timu ndogo ndogo zinashindwa kucompete na Simba na Yanga kwa sababu ya misuli ya kiuchumi, wawekezaji hamna.
Okay.
Ehe, kwa unakuta kucompete ubingwa inakuwa haiwezekani kwa sababu wanachukua wachezaji wale ambao sio quality kulinganisha na Simba na Yanga.
Sawa sawa. Okay. Bwana jamaa kaongea habari ya uchumi, lakini kwako brother hapa nikiwa naye jue wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala?
Maoni yangu mimi kwanza kwa hizi timu zetu kwanza zingekuwa zinajitahidi sana kwenye upande wa kusajili, kwa sababu ukiangalia katika hivi vilabu vyetu vikubwa hivi Tanzania, yani ukiangalia hata kwenye viongozi, yani unakuta kimfano timu ya JKT Tanzania au Singida United, lakini pale pale katika uongozi wao unakuta ndani ya viongozi kuna viongozi wengine wamejigawa, wengine Simba, wengine Yanga. Lakini mimi sana sana ningependekeza kwenye upande wa nini, wa kusajili, ilibidi wao wanawekeza nguvu sana kwenye upande wa kusajili.
Sasa bwana, umezungumzia issue ya uchumi, lakini tungependa kujua ukizungumzia uchumi ina logic kubwa sana kwa sababu hata Azam FC wako vizuri kwenye uchumi, lakini unadhani kwa nini wanafeli kwa compete Simba na Yanga?
Azam wanafeli kutokana na uongozi wao. Uongozi wao wako imara sana, hawako serious. Unakuta kwa mfano kama wanasajili wachezaji wakubwa wazuri kabisa ambao wanaweza kucompete na Simba na Yanga, lakini userious ambao uko kwa viongozi. Unaweza kukuta pale Azam viongozi wengine ni Simba na Yanga. Kwa hiyo unakuta ikicheza kwa mfano Azam na Yanga, kuna viongozi ambao ni Yanga ambao wanasema haiwezekani Yanga tufungwe. Kwa hiyo inapelekea nini? Ni kutokuwa na muungano katika timu yao.
Okay.
Ndio maana inapelekea hivyo.
Ndio. Sasa lakini ndugu zangu, ningependa kujua kidogo umezungumza hapa fact, umezungumza issue ya usajili, umezungumza issue ya uchumi, lakini sasa tukiangalia kiuhalisia ligi yetu ina mfumo wa Usimba na Uyanga peke yake. Unadhani una asili vipi vilabu vingine kuto kufanya vizuri mfumo wa Simba na Yanga kila msimu?
Mfumo wa Simba na Yanga unaviasili vilabu vingine kwa sababu vilabu vingine vinakosa nani mashabiki wa kuweza kuwapushi ili waweze kufanya kile kitu ambacho kinafaa, kwa sababu Simba na Yanga wana mashabiki wengi ambao wanawapushi, wakikosea kitu fulani mashabiki wanasema kwamba hapa mmekosea kitu, mmekosea hapa, tunahitaji kwa mfano kama kwenye usajili wakisajili watu ambao sio wazuri itaonekana, kwa sababu itaonekana kwa mfano kwenye mechi za kimataifa huko kwamba hawajasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo mashabiki watalaizi kwamba kwa nini mjasajili wachezaji wazuri? Kwa hiyo tunatakiwa mtusajili wachezaji wazuri ili tuweze kucompete na vilabu vya huko nje.
Ndio.
Ndio.
Kwa slogan ambayo ameongea brother hapa inamaanisha kwamba mashabiki na wenyewe wanaweza wakapush ligi yetu kusogea mbele.
Kwa ligi yetu ya Tanzania hapa tunajua kwamba Simba na Yanga kila mkoa wame maintain wao mashabiki. Unazungumzaje kwenye engo ya mashabiki kwako blaza?
Naungana na kama alivyosema hapa mwenzangu shabiki wa Yanga. In short Tanzania hapa yani timu nyingi, afu ukiangalia mashabiki wengi ni Simba na Yanga ambao wameshamiri. Ina maana kimfano hapa tungesema kimfano hawa hizi timu ndogo ndogo hizi nazo zingekuwa na mashabiki wengi kidogo, angeweza kuchallenge nao hizi klabu hizi hapa za Simba na Yanga.
Ndio. Bwana sawa, mtazamaji wa Green Voice TV, kama unajiunga nasi sasa, kipindi hewani ni Green Sport ambacho kinakujuza taarifa za michezo. Mada ambayo tunaongelea hivi leo ni huu mfumo wa Simba na Uyanga umeathiri vipi vilabu vingine vikuto kufanya vizuri kwa challenge Simba na Yanga. Nipo na mashabiki ambao tunaendelea kudadavua ili swala la mfumo huu wa Simba na Uyanga kuendelea kudominate kila msimu. Lakini brother, tukimalizia hili swala, wewe ukiwa kama shabiki, unaona itafika siku huu mfumo utaondoka ndani ya nchi yetu ukiangalia mifumo ambayo iliyopo?
Kwa mifumo iliyopo katika nchi yetu kuondoka ni kazi sana.
Ndio.
Kwa sababu unakuta hata viongozi wenyewe wanaoendesha hii michuano unakuta na wenyewe wako kwenye Usimba na Uyanga. Kwa hiyo unakuta hata matokeo unakuta sometimes wanapanga marefa wa kuweka. Kwa hiyo wakiweka marefa wao unakuta marefa na wenyewe wanafanyaje? Wana base sana kwenye Simba na Yanga, wanazionea zile timu ndogo. Kwa hiyo ili kuondokana na hiki kitu inatakiwa marefa wafundi yani viongozi ambao walioko kule juu wawe hawako Simba wala Yanga. Huu nani ndio itatoka.
Maana kwa tafsiri hiyo sasa, kama viongozi ambao wako Simba wala Yanga hatuwezi kupata ndani ya nchi hii, labda watoke nje ya nchi, maana yake kwa tafsiri hiyo, sio maana yake.
Hamna, wapo nchi.
Kuna watu ambao wako ndani ya nchi hawashabiki Simba wala Yanga. Sasa viongozi kama utawapataje? Tutajuaje kama huyu hashabiki Simba wala Yanga? Tutajuaje sasa?
Hapo kujua sasa hapo
Inakuwa ni kipengele au sio? Sasa lakini brother, tukihitimisha bwana, tungependa tujue bwana, njia gani unadhani ikifuatwa unadhani hata hizi timu nyingine zitakuwa na nguvu kuzicompare kulinganisha na Simba na Yanga? Yaani njia gani unaona kwa upande wako itakuwa ni sahihi kwamba hivi vilabu vingine vikifuata vitaweza kuwa challenge Simba na Yanga, ama ni mfumo gani unaona utakuwa ni sahihi kuwa challenge Simba na Yanga?
Yaani hapo kwanza, cha kwanza, yani hawa viongozi wetu kwanza kuacha ule usimba na Yanga. Yani wakiacha hivyo vitu vya Simba na Yanga, hapo uwezekano mkubwa kwa challenge hizi timu kubwa inawezekana. Alafu cha pili hapo sana sana ukifuatilia nini hii kwenye ngazi ya wenyewe kwenye vilabu, viongozi wa vilabu hizi timu ndogo, sijui Singida sijui au Azam, ndani yake mle mle unakutana kuna viongozi wengine Simba huku Yanga.
Ndio.
Ndio.
Sasa mtazamaji wa Green Voice TV, nilikuwa na mashabiki wa soka ambao tulikuwa tunaangazia swala hili la kuwa challenge Simba na Yanga, hivi vilabu vingine vitumie mbinu gani kuhakikisha kwamba wanaondoa mfumo wa Simba na Yanga. Lakini kabla sijahitimisha, ningependa kidogo mashabiki, kama mtakuwa maneno la mwisho mmalizie bwana, kwa ushauri zaidi kuhusiana na hili swala.
Kwa ushauri zaidi kuhusiana na hili swala la Usimba na Uyanga, inatakiwa hizi timu ndogo ndogo na zenyewe kidogo zijaribu kujitoa kiuchumi na zijaribu kutengeneza na tujaribu kutengeneza watoto kutoka huku chini, academy ndogo ndogo, na watoto kuwafundisha kutoka huku chini kwamba timu sio Simba na Yanga tu, kuna timu nyingine ili tutoe Usimba na Uyanga.
Ndio, neno moja la kuhitimisha na kwako blaza.
Kwangu mimi kwanza ningeshauri hizi timu ndogo ziongeze, yani ziongeze wawekezaji katika timu zao.
Ndio.
Ndio, afu waweze kwenye upande wa kusajili.
Ndio.
Ilibidi waongeze nguvu.
Sasa. Bwana sawa, nashukuru sana ndugu zangu kwa kuja hapa kuweza kudadavua hili swala. Lakini mtazamaji wa Green Voice TV, hivi punde tutakwenda kujiunga na wachambuzi na wenyewe watakuja kutufahamisha kinagaubaga kuhusiana na hili swala.